Yes, kama nilivyowaambia bwana, wanamuita Rich Kids. Huyu hapa Sharobaro Outfit mwenyewe huyu hapa mwanangu. Vipi sana? Good.
Yeah. Kama kawa.
Bwana, tunataka kuongea hapa na meneja, na meneja ametuambia mengi sana, lakini kubwa zaidi bwana, tulikuwa tunataka tuizungumze 2023 kwanza kwa Sharobaro Insta.
2023 nafikiri tumejipanga. Na sasa hivi unajua 2023 tumejipanga kuanzia mimi pamoja na uongozi wote wa Sharobaro Outfit Style. So labda nikwambie tu wategemee mambo mazuri. Siwezi kuongea sana kwa sababu mwaka ndo unaanza, so wategemee mambo mazuri, mambo makubwa zaidi. Yes.
Sawa, Sharobaro, tukianza moja kwa moja, kwanza kuna kitu ambacho watu wametuonyesha pia kwamba wana love na wewe baada ya kuposti ukiwa dukani kwako ukamsupport Marioo na ukaonyesha kwamba una love kubwa sana na Marioo. Kila kitu watu imewatengenezea maswali mengi sana. Kwanza tuanze kwako mwenyewe.
Yes, of course unaambiwa samehe 7 mara 70, na sisi ni wanadamu, mwisho wa siku roho zetu zote tazichukua mwenyewe ambaye ni Mwenyezi Mungu, na tunamtegemea, tunapumua kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. So lote ambayo natokeaga kwenye mishemishe zetu, tuseme kwenye hii dunia ni changamoto nafikiri za ujana na mambo mengine yanavyozidi kuendelea, lakini end of the day lazima tusameane ili maisha yaendelee kusonga. Yes.
Na tumeona Marioo mwenyewe naye ameappreciate kazi ya kwako kaka.
Lazima appreciate kwa sababu mimi Marioo ni ndugu yangu, yani ni ndugu yangu wa karibu. So mistake ambazo zimetokea katikati hapa nafikiri kwa sababu unajua ujana ni, lakini niliamini ipo siku tutakuja kukaa sana, maisha yataendelea, lakini hatuwezi kukaa sawa kirahisi rahisi hivyo mpaka ikae iwepo bargain. So tumekaa tumebargain, maisha yaendelee kama kawaida, kama P Square anapita alivyogombana, baadaye wakapatana na maisha yanaendelea. Kwa hiyo tumekaa tumeweka mipango chini, mikakati, tumesameana kama si vijana, yeye kanisamee mimi nilipokosea na mimi nimemsamea alipokosea. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Tunaenda tarehe 28 kuwa Mlimani City, nadhani tutapendeza sana. Nilikuwa sina ratiba ya kutengeneza suti, lakini kama kawaida yangu nimeandaa suti moja hatari sana. So mtegemee mengi mazuri sana ndani ya Mlimani City. Ilikuwa ni lazima, unajua mimi na Marioo sisi ni ndugu, lakini unajua undugu ukizidi sana sometimes lazima mpanganywane. Yaani sisi ni ndugu ambao kila mtu amejipata kwenye upande wake. Tumehangaika wote, lakini kila mtu akaja akajipata upande wake. Kwa hiyo kwenye swala la kujipata pale katikati kuna kuoga, kuna watu sometime ambao waoga na chochea chochea maneno baadhi na maneno. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye katambua na mimi nimekuja nimejifikiria nimetambua. Yes, nimeona tufanye kitu maisha yaendelee kama kawaida yetu. Business partner, maisha yanaendelea. Ndio maana tiketi lazima ziwepo hapa, na ndio maana akapost tiketi ziko hapa. Lazima ni ziwepo kwa sababu ndo sehemu yake. Yani mwenyewe akifikiria anazindua albamu kweli, tiketi bila kuwepo sehemu ya zao lake lilomkuza mpaka amekomaa amekuwa sehemu fulani, yani moja ya sehemu ambayo alipata mafanikio kupitia mziki wake, kwa lazima afanye hivyo kweli. Na ndio maana tiketi ziko na zinaondoka sana. Nafikiri ndio duka ambalo kwa sasa linafanya vizuri kwenye kuuzaji wa tiketi.
Sawa, nimeona pia mara nyingi sana ukiwa na Billnass na kwenye event mbalimbali mkoani niko nikipita naona Sharo ukiwa karibu kabisa na Billnass. Na tumeona mama Billnass Nandy ameweza kutuletea chombo kipya kabisa kwenye industry, Yami. Yami ni msanii wa aina gani kwa Sharo?
Mimi nafikiri nimemsikia tu kwenye mitandao ya kijamii, la sikwenda kuangalia anavyo perform live, lakini niliona kwenye mitandao ya kijamii, nimeona ni msanii fulani ambaye anajitahidi anafanya vizuri, lakini nafikiri akomae tu, akiendelea kukaa kwenye game atajua vitu vingi zaidi. Siwezi kukwambia mzuri au mbaya. Mimi nimemweka size ya kati kwa sababu ni msanii anaanza, hamna kitu chochote ambacho unapokianza lazima kiwe kigumu, baadaye kinakuja kuwa chepesi. Yuko na mtu ambaye ni mkubwa tayari, anaelewa nini maana ya mziki, tayari kaaso kila kona. Kwa hiyo nafikiri atakuwa msanii mzuri sana kwa sababu sehemu aliyopo ni mikono salama. Yes.
Sasa hivi watu wamekuwa waki connect dot ya Nenga na Yami kwamba Nandy kweli anaweza akaendelea kucontrol hii.
Sasa huwezi kufananisha mtu wa leo ambaye kwanza yeye mwenyewe Yami lazima heshimu familia. Ile ni familia yake, yani kwa sasa ni ukija kwenye swala mziki, yule ni kama babake na huyu ni kama mamake. Sasa tangu lini ukamzuru mamako ukamzuru babako? Hiyo kitu haipo. Kwa hiyo nafikiri ni maneno ya watu, ndio maana nasema maneno ya watu naachia wao. Ndio yale yale ambao unataka kuniambia kuhusu Marioo na mimi hivi na hivi kuhusu kugombana, sisi ndio tulikuwa tunajua. Na ndio maana ukuona nikisema nikimtolea labda matusi makali kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu niliamini ipo siku sisi ni vijana yatakuja kuisha, kwa sababu tuna bondi sana kwenye mishemishe zetu. Kwa hiyo niliamini hivyo.
Oh, mtu akimwongelea Yami sio kwamba sina nini yeye sina binafsi na hivi, hakuna chochote ambacho kinaweza kutokea. Cha zaidi zaidi tunawaachia wao, kwa sababu mitandao ya kijamii bila amsha amsha mambo yanakuwa hayaendi. Yes, ndio hivyo.
Sawa bwana Sharo, tumekuzoea ukiwa na support sana dada zako. Tumeona Gigi ukiwa nawe Love, ZQT, tumeona Amber Lulu na wengine kadhalika. Lakini baada ya ilivyotokea issue ya Amber kufanyiwa kitendo ambacho sio kizuri, watu wengi walicomment tofauti. Lakini sikupata nafasi ya kuongea na wewe, na nataka nifahamu leo hii kitendo cha Amber kufanyiwa yale ambayo yaliyokuwa yamemkuta kwake Sharo aliionaje?
Mimi siwezi kuiona nzuri, lakini sijui upande wake Amba mpaka amekuja kupigwa vile, kwa sababu unajua mtu mpaka anachukua hatua kukupiga kiasi kile kwamba kuna kitu huenda umemtendea ambacho ni kibaya zaidi. Kwa siwezi kumjaji Amba kwa sababu sijapata nafasi ya kukaa na Blow Boshen wala sijapata nafasi ya kukaa na Amba, lakini kitendo kiukweli hakikuwa kizuri kwa mwanamke kuumia kiasi kile. Tumezoea wanaume wengi ndio wanaumiaga kiasi kile. Mtu mwanaume akiumia kiasi kile unasema pole, utapona, utakuwa sawa. Kwa mwanamke ukimuumiza kiasi kile, kwanza mishipa, mifupa ya mwanamke ni milaini, kwa hiyo ni rahisi sana kuzulika kiasi kile, lakini sikupenda in short, hata mwenyewe huwezi kupenda kibinadamu. Lakini mambo mengine mimi sijui ndani kwao wana mgogoro gani mpaka wamefikia hatua ile, lakini nafikiri vyombo vya sheria viliona kila kitu viliona. Nafikiri mambo yao yataisha, atakaa sawa. Ni dadangu, lakini masuala ya mahusiano kidogo waga nakaa mbali, kwa sababu sijui yeye dadangu ana kasoro gani wala sijui bro ana kasoro gani mpaka kumfanyia issue kama ile. Yes.
Umekuwa ukivesha video nyingi sana, tunaona kina Dayo, akina Platform, akina Ibrah na wasanii wengi umewavesha wewe Sharo. Lakini tumeona pia Diamond Platnumz Yatapita. Imekuwa ni video fulani hivi watu hawakutarajia kabisa kama inaweza kawa kinyama vile, na sasa hivi iko na viewers wengi sana pale YouTube. Kwa nataka tuizungumzie video ya Diamond Yatapita kwako.
Video ni kali, stylish, wamefanya kazi nzuri, nimeona amefanya kazi pale Baila, kafanya Noeli, amefanya kazi nzuri sana. So mtu kama Diamond Platnumz almost sasa hivi miaka kama mitatu nyuma, video zake nyingi amefanya zile za majivuno, yani video fulani ambazo yeye anatakiwa apendeze, atumie hela. Ni tukisema atumie hela ni video fulani ambazo lazima waonyeshe wa Nigeria kwamba mimi bwana, mimi ni balaa sana. Kwa hiyo siku moja moja sio mbaya, kwa sababu video kama ile mimi mara mwisho ya Diamond nimeona tokea kwenye ile Mbagala, sio akamwambia ndo nimeona. Kwa hiyo kafanya ubunifu mkubwa, na ndio maana video imepata viewers wengi sana. Watu wengi tulimiss kuona mabadiliko kwa Diamond ambaye sisi tunamhitaji kila siku tumuone kwenye game. Ingawa game inataka mambo ya usasa, ametufanyia vitu vingi, tumeridhika, kafanya vitu vingi sana vikubwa, lakini kaja kufanya asili yetu. Kwa na ndio maana imepokelewa kwa ukubwa zaidi. Kwa Mungu aendelee kumbariki. Bro anapush sana mziki, anatuinspire watu wengi, hata kama hatuimbi lakini anatuinspire kwenye magame huku tunazidi kukaza, yani tusipapalike na watu ambao wanatutingisha. So nafikiri kafanya kitu kizuri sana kwake, tunampa congratulations kwa hilo. Yes.
2023 naona kama ni mwaka wa watu kuombana thamani sana hivi uje Sharo. Nimeona hata Harmonize naye ameamua kurudisha fadhila kwa bosi wake Diamond Platnumz, na ameweza kuonyesha kwamba yeye pia anamheshimu Diamond kwa kuweza kumuomba msamaha. Na pia tumeona Sharo na Marioo wameweza kuwekana sawa. Kwa kama ni mwaka fulani wa neema hivi.
Nafikiri bro, unaambiwa jibu la mjinga ni kukaa kimya, au ukitaka kuwa siku zote ni mtu ambaye upate heshima yako ni kuwa mstaarabu. Unachokuja kuambiwa kipokee, kisikilize, angalia kina mauzui gani, kama akiwezi kukuzuru unasamehe kawaida. Mtu kama Harmonize ni yule, ni kama baba yake. Ndio maana nasema haya mambo kwenye mitandao ya kijamii yana uchochezi mwingi sana. Yule ni kama baba yake, ni zao lake, ametokea pale. Kwa sometime anakuwa na feeling za kukumbuka mtu wangu alinisupport, alinisaidia, ile kidonda iweze kufutika kwake kwenye moyo wake. Yaani ile alama Harmonize haiwezi kufutika Diamond kwenye moyo wake hata siku moja. Ila kwa sababu ni challenge za mziki, mbilinge mbilinge za hapa na pale, dunia inavyotaka, ndio maana naye anakomaa ili aonekane naye ni bingwa, lakini mwisho wa siku yule ni dadi wake. Lakini ndio hivyo kwenye mapambano, najua lazima mmoja awe chini mmoja awe juu, lakini tuendelea kwa support wote, ni kaka zetu, wanapambana mziki, wanafanya mzuri, alichokifanya sio kibaya pia. Yes.
Alichokifanya sio kibaya, ni kauli ya Sharo Bala Outfit. Hapa tupo Magomeni bana, nadhani umeona brandi kubwa sana, gari imewaka, ni huyu huyu Sharo Bala Outfit. Anaweza kukufanyia deliver pia ya kitu unachokihitaji kutoka hapa dukani. Lakini Sharo, Jana nikaa napita kwenye status zangu nikaona pia uko umepost uko na Dr. Kumbuka, nini stories zinaendelea, mnafurahi na vitu vinginevyo. Nikasema kuna kitu nikikutana na Sharo nitamuuliza bwana. Kwanza nikupe hongera, umekuwa ni mtu ambaye uko na love na watu wengi sana.
Asante sana bro. Mimi ni mtu ambaye napenda kujichanganya na kila aina ya mtu. Ndio maana huwa nakumbukwa, yani lazima nikumbukwe mimi, yani event yote lazima mimi watu wanikumbuke, walete tiketi hapa, tuendelee kusukuma mzigo. So mimi ni mtu ambaye nimefanya mazuri mengi sana. Leo naona generation ambayo nimeisupport mimi kwenye mziki, naona wote wametoboa, najisikia raha. Mimi nimesupport Mabantu, wakina Jay Melody, wakina Dayo, hawa wadogo wadogo wote ile age nimesupport mpaka leo. Sasa hizi wanashika mkwanja, wanaishi vizuri. Napenda sana kwa ndio maana unaona muda wote wakauki hapa ni kama nyumbani kwao, unajua. Msanii yote akiwa anapita njia hii lazima asimame aje apaki hapa, ingie ndani, atataka kula. Wakina Stani wanakuja kula hapa mchana. Sio kwamba mtu ana hela, ana hela zake kibao, lakini anaona ngoja niende kwa Sharo hapa tunabadilishana mawazo mawili matatu na maisha yazidi kusonga. So ukiishi na watu vizuri bro na kutrust, rahisi sana kutoboa kwenye haya maisha. Ila ukijifanya mtu wa kukunja, uwezo utawasikia wenzako kwenye bomba, jana alikuwa kidimbwa amekunywa NS, jana amefanya hivi, mara amefanya hivi, mara jana amefanya hivi, mara jana amepata hela, mtu anatumia na anapata. So nafikiri ukiwa na roho nzuri milango mingi itafunguka kwenye maisha yako. Hivyo.
Sasa bwana, za kunyapia nyapia bwana, ndugu yangu, ikawa imesemekana, lakini Sharo, mimi sitaki niiweke kwako ndo moja kwa moja unaijua. Kwa kuwa jana nilikuona na Dr. Kumbuka nikasema hili nitaligusa kwa Sharo, huenda labda Dr. Kumbuka alimgusia. Inavyosemekana bwana Dulla Makabila sasa hivi analala kwa dada yetu pale Anjela, na watu wakawa wanatoka povu kweli. Je, Singeli na Bongo Flava ziko sawa?
Kuhusu ishi ya Dulla Makabila mimi sijui chochote wala kumbuka mimi jana nilivyokuwa nimekaa naye nilikuwa na mipango naye mengine yoyote tofauti na hiyo ya Dulla. Kuhusu Dulla mimi sijasikia wala sijafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu jana na juzi nilikuwa niko busy sana. Kuanzia jana niko na busy na matiketi ya Marioo. Leo pia nikaamka niko busy. Jana nikaenda huko Kalambezi huko Masaki, nilikuwa niko na Dr. Kumbuka. Kuna kikao nilikuwa naongea naye, kuna kampuni nataka niifungue. Kuna kampuni nataka niifungue, nimepata mfadhili ambaye kaja kaniona na maono makubwa. Kwa hiyo nataka nifungue, nataka kuwekeza kwangu na nifungue kampuni. Kwa hiyo ni biashara ambayo nataka sasa hivi niifanye. Jana nimekaa nakumbuka, siongea umbea wowote, sio kwenye mitandao ya kijamii, sio na nani, sio mara Dulla kafanya hivi na Anjela, hapana. Jana nilikopo nimemwita Kumbuka sehemu, tumekaa naye kakaangu, kala dina, tumeenjoy, kaenjoy kila kitu. Tuko tunaongea naye mipango, tunafikaje mjini. Kuna kampuni nataka nifungue, nafikiri hata nyie nitawaalika waandishi habari wote nitakapofikia kidogo kwenye wafadhali. Meneja sasa au meneja hajakugusia.
Meneja, sisi tulikuwa tunataka tumalize.
Tuna safari tunaondoka sio muda mrefu tunaingia Dubai. Kwa hiyo nafikiri mwezi wa pili kwenye tarehe 2 tarehe 3 huwezi kunikuta Bongo. Nitakuwa Dubai kama siku 10 hivi nafanya survey zangu. Then kutoka Dubai naingia China. Nimekwambia 2023 ni mwaka ambao mimi nakuja nao kitofauti. Kwa hiyo nafikiri kuhusu haya mambo ya Dulla na Anjela sijasikia, labda nikifuatilia naweza nikajua ni nini ambacho kinaendelea.
Sharo, umekuwa ukipiga hatua sana sasa hivi na imani mwaka 2022 kuja 2023 umekuwa ni mwaka bora sana kwako, na bado watu wanaendelea kukuombea. Hichi kitu ambacho Sharo anaenda kukifanya, na imani pia kuna baraka za watu wengi ambao wako nyuma yako. Kwanza tuwazungumzie watu ambao wamemzunguka Sharo.
Mimi nafikiri nimekwambia yale mambo ya nyuma, nimekwambia kuishi na watu vizuri. Mimi naishi na watu vizuri. Nafikiri kampuni yangu itakuwa ni kubwa bro. Naenda kufungua kampuni. Naenda kufungulia dunia, vijana wengi watapata ajira kwangu, maisha yataendelea. Yaani nitasupport vijana chini ya 200. Nitawapa ajira aliyesoma, ambaye hajasoma. Cha msingi tu ukifata vigezo na masharti kwenye interview zetu, ukivuka umepita, jalishi umesoma hujasoma, tutafanya kazi, kila kitu tutakijua ndani ya kampuni. So nikwambie tu watu nilioishi nao pembeni wananisupport, na wengi nimewagusia gusia baadhi ya vitu, nimekaa nao wakanishauri, wakaipitisha kaka zangu kibao, japokuwa tu kuna vitu fulani vingine havijakaa sawa, lakini nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yatakaa fresh.
Sema ndugu yako Rayvanny bwana hatari sana kwenye video ndugu yangu. Nitongoza lakini si umeiona Sharo ile?
Nimeona ameweka hela, ameweka hela, ameweka hela, ameweka. Nilipost.